Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo tunakuangazia hii leo ni kuhusiana na klabu ya Young Africans. Zilikuwepo sintofahamu juu ya mchezaji wao ambaye ni kinara wa mabao katika ligi kuu ya NBC Tanzania, Steven Aziz Ki. Sasa swala hili lilikuwa ni kubwa sana, zikiwepo picha zilizoeditiwa mtandaoni za kwamba mchezaji huyo anaenda kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mengineyo kadha wa kadha. Lakini Yanga wakawa wametoa taarifa ya kwamba mchana wa leo saa 8 Aziz Ki ataenda kuongea na wananchi, yani ataenda kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga juu ya swala lake la kubaki au kuondoka. Kila mmoja alikuwa katika taharuki ya kuona jambo hili litakuwa vipi, lakini sisi tulikuwa tushakujuza kwamba Aziz Ki huenda hizi ni drama zinatengenezwa kuleta hamasa fulani na furaha katika mitandao, lakini Aziz Ki ashaongeza mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Na ni kweli ilivyo timu mchana, Aziz Ki amefunguka na kusema kwamba yeye bado yuko kwa wananchi. Ndio taarifa kubwa zaidi ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii. Lakini zilikuwepo taarifa kutoka kwa wachambuzi mbalimbali kwamba CR Belouizdad wanaenda kumsajili Steven Aziz Ki na wakiwa wamemwahidi zaidi ya mshahara wa milioni 97 kwa mwezi, gari pamoja na nyumba ya kuishi. Taarifa ilikuwa ni kubwa sana ambayo ilitikisa kwamba klabu ya CR Belouizdad kutokea Algeria wameweka ofa kubwa zaidi ambayo inamvutia Aziz Ki, ikiwa ni mshahara wa mwezi milioni 97 pamoja na gari ila lakini pia na nyumba ya kuishi, kwamba hicho ndio kitu ambacho kimemfanya asiweze kubakia ndani ya Yanga. Lakini mchana wa leo Aziz Ki amethibitisha kwamba yeye ataendelea kubaki ndani ya Yanga. Zile zilikuwa ni story kama nyingine ambazo tunazipata katika mitandao, lakini usisahau katika hiki kipindi cha dirisha kubwa la usajili stories zitakuwa ni nyingi. Unaweza ukakuta kuna timu itakwambia inamsajili Messi, alafu mwisho wa siku msimu ukianza anacheza huko aliko. Hayo ndio yanayojiri katika mitandao. Kwa upande wako swala hili unalizungumziaje? Share katika upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.